Jiongezee thamani, increase your value. Naomba nianze kusema kwamba wewe unawajibika zaidi kwenye maisha yako kuliko mtu mwingine yoyote. Mambo yanawezekana kwa watu wanaowajibika. Haijalishi jambo ni rahisi kiasi gani, kama hutawajibika itakuwa ngumu. Na haijalishi jambo ni gumu kiasi gani, kama hutawajibika litakuwa rahisi. Mambo yanawezekana unapowajibika. Mambo hayawezekani kama hutawajibika. Siku zote kuna vitu vinawezekana, kuna vitu haviwezekani. Na mambo hayawezekani kwa watu wasiowajibika, na mambo yanawezekana kwa watu wanaowajibika. So wewe unawajibika kwenye maisha yako zaidi ya mtu mwingine yoyote. You are responsible for your own life. You are responsible for your own life. So inapofika swala la kujiongezea thamani, wewe unawajibika 100%. Usingoje watu kuthamini, jiongezee thamani. Usingoje watu wakuchukulie kwa thamani ya juu, jichukulie namna hiyo. Mpaka umejiongezea thamani, watu watakuthamini. Na kwenye Mithali 23 mstari wa 7 anasema, aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Anza kwanza kwa kujiona wewe wa thamani. Jiongezee thamani. Jiongezee thamani. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako haitaongezeka mpaka umejiongezea thamani. Hivyo ulivyo leo utakuwa hivyo hivyo miaka 50 ijayo, kama thamani yako hutaiongeza. Kama thamani yako hutaiongeza. Na kuhitajika kwako kwenye maisha kunahitaji thamani yako. Unaweza ukaamua kujitengeneza leo na ukawa na matokeo makubwa kesho kuliko ulionayo leo, kama utaamua kujiongezea thamani. Kubadilika kwa thamani ya kitu kunategemea uwekezaji unaofanya ndani. How much do you invest on yourself determines how much value you carry. Unajiwekezea ndani kiasi gani? Nini unaongeza ndani yako? Na sikiliza hili mpendwa, thamani ya mtu haipo nje yake, ipo ndani yake. Thamani yako haipo kwenye mavazi unayovaa. Thamani yako haipo katika kujipamba kwa nje. Thamani yako ipo ndani. Ndio maana Yesu anasema, ninyi wanafiki mnapamba makaburi kwa nje, wakati ndani kuna mzoga, ndani kuna mtu ameshaoza. Anasema safisha chombo chako ndani kwanza, na nje kitakuwa kisafi. So your value starts from your inside. Thamani yako inaanzia ndani, na kukosa thamani kwako kunaanzia ndani. Kwa nini watu wanajichubua leo? Ni kwa sababu wanadhani kwamba thamani yao iko nje. Watu wako so much careful na vile wanavyoonekana nje, na hawajali vile wanavyoonekana ndani. Sikiza mpendwa, unavyoonekana ndani ndiyo ya muhimu zaidi kuliko unavyoonekana nje. Now, nawezaje kujiongezea thamani? Nawezaje kujiongezea thamani? Namba mbili, asubuhi ya leo, unajiongezea thamani kwa kuwekeza kwenye mtazamo ulionao. Improve your perspective. Ongeza thamani ya unavyojiona. Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. So ongeza au wekeza kwenye mtazamo wako. Watu watakuchukulia tu vile unavyojichukulia. Watu watakuona tu vile unavyojiona. Improve your perspective. Mtu anaweza kujiuliza, nawezaje kujiwekeza kwenye mtazamo wangu? Pamoja, anza kuona vile Mungu anavyokuona. Anza kuona vile Mungu anavyokuona. Mungu anakuonaje? Wewe ni wa juu, sio wa chini. Anza kujiona vile Mungu anavyokuona. Acha kujiona vile watu wanavyokuona. Watu wanaoenda mbali, they are much more concerned with how God sees them. Viongozi wana msimamo wao mbele za Bwana. Wanaangalia vile Mungu anavyoangalia. Wanazingatia Mungu anajisikiaje zaidi ya watu wanajisikiaje.
Anza kujiona vile Mungu anavyokuona. Namba 2, project how you want to be seen. Angalia au zingatia unachotaka kuonekana mbele za watu. Wewe unataka uonekanaje? Wekeza kwenye namna unavyotaka watu wakuone. Mind your identity. Watu watakuona vile unavyojiona wewe. Jali unachotaka pia kuonekana mbele za watu. Now, usitake kuonekana unavyotaka wao, taka kuonekana unavyotaka kuonekana. Maandiko yanasema the beauty of a thing is on the eye of the beholder. Uzuri wa kitu upo kwenye macho ya mwonaji. Uzuri wa kitu, the beauty of a thing is on the eye of the beholder. Bwana Yesu asifiwe. Yapo kwenye macho ya mwonaji. Uzuri wa kitu upo kwenye macho ya mwonaji. Maanake ni kwamba kila mtu ana tafsiri ya mambo yake. So wewe jitafsiri unavyotaka kutafsirika. Jitafsiri unavyotaka kutafsirika. Jitafsiri unavyotaka kutafsirika. Bwana Yesu asifiwe. Jitafsiri unavyotaka kutafsirika. Project how do you want people to see you. Yeah, just zingatia vile ambavyo unataka watu wa kuona. Mithali 15 mstari wa 3 anasema uzuri wa kitu upo kwa muonaji. Anasema macho ya Bwana yako kila mahali, achunguza. Na anasema uzuri wa kitu upo ndani ya mtu anavyoona. So unavyoona ndivyo inavyoamua watu watakuonaje. So zingatia unavyoona. Mungu anajali sana wewe unavyoona. Now, wana wa Israeli wapelelezi 12 walienda kupeleleza nchi. Wapelelezi 10 waliona majitu na Mungu akasema mlivyoona ndivyo itakavyokuwa. Lakini wapelelezi wawili wakasema no, tunaweza kuchukua ile nchi, maana Bwana aliyekusudia sisi twende ana uwezo wa kutupatia hiyo nchi. Na Mungu akasema hakika yangu kama mlivyoona na kama mlivyosema ndivyo nitakavyowafanyia. Mungu anajali sana kile unachokiona. Mungu anajali sana, anaheshimu sana unachokiona. So project what you want people to see in your life. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia Mungu anavyokuona, lakini pia zingatia nini unataka kuonekana namna gani. Asubuhi ya leo namuona Mungu akikupatia ufahamu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, sema Baba, katika jina la Yesu nitawekeza kwenye mtazamo wangu. Sema nitawekeza kwenye mtazamo wangu katika jina la Yesu.
Wekeza kwenye mtazamo wangu katika jina la Yesu.
Inua sauti yako anza kuomba.
Baba, nitawekeza kwenye mtazamo wangu katika jina la Yesu.
Nitawekeza kwenye mtazamo. Rabasata rabaraba shanda rabasikata
Nitawekeza kwenye mtazamo wangu katika jina la Yesu Kristo.
manda basa katalaba.
Vasiti kepelo no mundi ashtakrata payama. Nitawekeza kwenye mtazamo wangu katika jina la Yesu.
Ni katika jina Yesu Kristo tumeomba. Unavyojiona inaamua unavyozungumza. Unavyojiona inaamua unavyozungumza, na unachozungumza inaamua Mungu atafanya nini kwako. Sema tena, Baba, katika jina la Yesu Kristo nitazungumza vyema sawa sawa na ninavyojiona katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nitazungumza vyema sana ninavyojiona katika jina la Yesu Kristo.
Thamani yangu inaongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Thamani yangu inaongezeka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako kwanza kuomba. Anasema waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia kwa jina la Yesu Kristo.
Ashatwa kata indarabli kakata esha gwito miama. Thamani yangu inaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Thamani yangu inaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Sitanena kinyume cha thamani yangu katika jina la Yesu Kristo.
Thamani yangu inaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana wa mabwana, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Asante Bwana mabwana. Amen.
Hesabu sura 14 mstari wa 28 na Mithali 31 mstari wa 30. Mithali 14:28 na Mithali Hesabu 14:28 na Mithali 31:30. Nasema uzuri wa kitu upo kwenye macho ya mwangaliaji. Anasema uzuri unadanganya, lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifia, kwa sababu uzuri wa jambo lipo katika macho ya mwonaji. Kuanzia leo ninatangaza utaonekana vyema katika jina la Yesu.
Amen.
Thamani yako itaenda kuongezeka in Jesus name. Amen. Nenda kwa baraka za Bwana.
Amen.
Mkono wa Mungu kutangulie, baraka za Bwana zikutafute.
Amen.
Nenda kubarikiwe katika jina la Yesu Kristo.